Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Naitwa Felix Mkuku, mimi ni mwelimishaji wa Makumbusho ya Taifa la Tanzania. Katika haya maadhimisho ya 113 ya kumbukizi ya vita vya Maji Maji, tunategemea wananchi wengi kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania kufika katika shughuli hii ambayo ilishatajwa inaanza tarehe 22 mpaka tarehe 27. Kwanza kujifunza namna gani mababu zetu walikuwa wazalendo na namna gani walivyokuwa na umoja katika kupigania maslahi, utu pamoja na usawa, sio tu wa nchi, pamoja na wao wenyewe binafsi katika maisha yao. Vile vile katika shughuli hizi tunategemea kuwa na matukio kama kuonyesha namna gani uchanganywaji wa dawa ulivyokuwa katika kipindi cha vita. Kwa hiyo watu waje tu waone namna dawa hizo ilivyokuwa inachanganywa na inapatikana na watu walivyokuwa wanaitumia na namna ilivyokuwa inawapa hamasa wao kuendelea kupigana vita. Kitu cha pili ni jamii kuendelea kurithi. Tunawarithisha kwamba sisi katika maisha ya sasa, kizazi kilichopo sasa na kizazi kinachokuja na vizazi endelevu vyote, namna gani viwe na ile kumbukumbu iliyokuwepo ya matokeo chanya ya vita vya Maji Maji.
Malengo ya kumbukizi haya kwanza ni kutoa hamasa kwa jamii kuhusiana na mambo mazima ya historia na utamaduni wa nchi, na hasa kuangalia namna gani ya kutumia utamaduni wetu kwa maendeleo kupitia utalii na kupitia nyanja nyingine. Lakini pia kuelimisha vijana, watoto na jamii kwa ujumla kuhusiana na swala la historia ya taifa letu, na hasa vita vya Maji Maji na kumbukizi za mambo yanayofanana na hayo, ili kuhamasisha watu watambue utamaduni wao kwa ajili ya maendeleo, lakini pia kuthamini pale tulipotoka.
Na kwa
Sisi kwetu swala la teknolojia ni fursa ya kupeleka taarifa za utamaduni na historia ya nchi hii. Tumejipanga sana kuwafuata vijana huko waliko. Tunajua wanatumia vyanzo mbalimbali social media kama WhatsApp, wanatumia Facebook, Instagram, Twitter. Tumejipanga kuwafuata huko kupeleka taarifa hizi za kihistoria na za kiutamaduni, na hasa kupitia hivyo tunajua tutafika kwa mwananchi mmoja mmoja. Kila mwenye simu ambayo inatumika kwenye mambo hayo ya kiteknolojia, basi anaweza kupata ujumbe ule moja kwa moja. Lakini pia tunatumia nyanja hizo za kiteknolojia kuwahamasisha washiriki kwenye matamasha kama haya. Lakini pia kufungua mwanzo wa mawasiliano, lakini pia dialogue kwa maana ya utafakari wa vijana. Wanaweza tukapeleka kule theme fulani ama topic fulani kuhusiana na mambo ya utamaduni, wanaweza wakajadili, lakini sisi tukapata kujua uwezo wa vijana wetu kujadili mambo ya kihistoria na wapi pamepungua na nini tufanye ili kuboresha elimu hii ya historia na utamaduni kwa taifa.
Labda kumbukizi hizi zitakuwa, shughuli zitakuwa kwa muda gani?
Shughuli hizi zitakuwa kwa muda wa siku 5.
Na unawaambia nini Watanzania?
Tunawahamasisha sana Watanzania wajitokeze kwa wingi kwenda kushiriki tamasha hili, kwa maana tunajua kuna watu aina mbalimbali, kuna watafiti, kuna wanafunzi, kuna wazazi, kuna wazee, kuna jamii mbalimbali Tanzania. Kwa hivyo tunatoa hamasa kubwa. Hii ni fursa ya kwenda kuelimika, lakini ni fursa pia ya kwenda kuburudika, kwa sababu tutakuwa na matamasha mbalimbali ya kiutamaduni. Lakini ni fursa pia ya kwenda kujua tulikotoka. Tamasha kama hili la vita vya Maji Maji linakumbusha uzalendo kwa nchi, kwa sababu mababu zetu walipigana kututoa katika ukoloni ulikuwa umekithiri kipindi hicho. Sasa kwa kujifunza jambo hili tunaona Watanzania wataweza kuthamini, hasa tukijua tulikotoka na wapi tunaelekea, sasa tufanye nini ili kujiondoa katika utawala wa kimabavu wa kikoloni. Na tunahamasisha sana Watanzania wakashiriki, ni fursa ya watoto kujua kule ambako tumetoka na wapi tunaelekea.